Natoka hapa nyumbani nakuja. Hata sichelewi, hata usijali. Sasa hivi hapa. Haya poa. Dada. Ah, dada. Mimi ndo natoka hivi.
Mdogo wangu unaenda wapi tena jamani? Juzi tu umetoka kupata majanga kama yale, umekuja hai hai, viatu mkononi umevishika. Leo hii tena unatoka unaenda tena kwa huyo huyo mwenzio. Hivi mdogo wangu wewe unataka ufanyweje wewe? Utakuja kurudi sikio huna, utakuja kurudi nguo umeziacha huko. Wewe unapenda kutia aibu hii familia. Hivi kwa nini?
We jamani, we dada vipi? Niache nitoke nikatafute maokoto. Wewe ukiona hapa na damshi vijora ninavyokuletea, vijora nipatie wapi? Eh? Nashughulika mwanamke mwenzako ili nipate vijora unavyovivaa na mimi nipate kupendeza. Unadhania hii rangi inavyokuwa soft soft nafanyaje? Na danga udugu wangu. Nipate hivyo vilosheni. Upo. Kwa hiyo niache nichachuke mwanamke.
Familia ye wanaibiana wenyewe ndani ya
Unajua una vitu huko. Unataka upendeze udamu sababu ya kutumia. Udamu kangu sababu ya kutumia mwili. Si utakufa ya safari hii.
Kufa sifi udugu wangu.
Hey.
Humu tu, yani mwaka huu humu tu. Wewe mwenyewe kama inakuuma unataka twende udugu wangu.
Hey. Sasa mdogo wangu si bora ukalime vibarua.
Ah, so kweli mwenzangu. Na mwili huu nikauchoche na jembe.
Wanaume wenyewe wanaume wa wapi?
Umemshinda jamaa.
Hebu nipisheni kwanza niingie mimi nikapumzike.
Udugu salamu vipi?
Kulikoni?
Vipi mabegi mbona huna wewe? Nachoka mwenzenu.
Wewe, kazi ipo leo.
Kwa hiyo dada.
Ngoja kwanza tukaite kina Karobi huko ndani.
We kaka.
Mbona kazi?
Kaka jamani njoo ujionee vitu huku.
Hii nyumba yetu ni shughuli sisi, mbona jamani? Jamani kaka, mbona hutoki?
Hey, yuko wapi?
Jamani.
Yuko wapi? Yuko wapi?
Vipi jamani?
Yuko wapi?
Hadi nini sasa?
Vipi?
Dada amekuja leo. Sijui katokea wapi.
Ah, jamani.
Na shangazi kaja lake udugu wangu hivi.
Yuko wapi?
Hana sasa kazi kaje na
Yuko wapi?
Macho ninaona vibaya, macho haija ukungu ghafla.
Karobi yuko wapi tumpe ubuyu?
Ah, alipo kidogo katoka.
Karobi yuko wapi?
Katoka ndio nimekuja mimi.
Jiona.
Basi nenda kamuone basi kaka na wewe, hebu tuizishe bwana. Kamuone kidogo.
Hebu nenda. Dada yako.
Mwenzio kachoka, kachuchunda.
Ha? Nguo hana tena, hata muka Magufuli pia hana hata sports.
Yaani bora hata mimi mdangaji mwaya.
Ile ya bukujelo. Hey! Wewe familia hii.
Ah, imetoa mbio mbio kisa.
Mbona pambe?
Ah.
Hebu nenda bwana wewe.
Bana cheni mimi.
Bwana dada mimi natoka bwana.
Wewe na wewe sio kama hebu rudi ndani hivi.
Bwana we, nitakosa hela mwenzako.
Yaani nikajua kucheka huku utarudi ndani, kumbe utaendelea safari. Wewe nakwambia safari hiyo utarudi mikono kwa kichwani. Utanikuta hapa hapa mezani, bora nilime tu.
familia ye wanaibiana wenyewe ndani ya familia wanapigana wenyewe ndani ya familia wanasema na wenyewe.
Ndio hivyo ilivyokuwa, nimeondoka pata nguo zangu pia nimeweza sijachukua.
Kwa kweli pole sana. Pole sana dada yangu.
Kwa hiyo ndo hautarudi tena au umerudi, yani umerudi rudi kivipi yani?
Nimerudi na sijajua kama nitarudi tena au sitarudi tena, ila nitamsikiza atakavyoongea.
Wewe mjomba umemwacha wapi mjomba? Naona umekuja peke yako.
Nimeondoka kihasira, mjumbe nimemwacha nyumbani.
Kwa baadaye nikamchukue bwana.
Basi karibu. Familia yenyewe ndio naijua sasa hivi yenyewe DJ sijui kaenda wapi. Kaondoka hai hai hapo ulipoingia naye katoka. Sasa kaenda wapi? Na wengine nao yani ndio hivyo, yani kila mtu anaondoka tu haagi, yani ni shida tu. Bwana tu umerudi wewe damu kubwa kidogo za kusikiliza.
Hamna wa kutulia. Wa kutulia? Hamna. Maana da? Sio kichinja. Sio wewe wanajifanyia wachuga. Yaani
Hebu muangalie kwanza mdogo wako huko.
Haya, mbona simu hai hai jamani, kuna nini?
Odia.
Wakubwa za saizi.
Karibu. Asalamu alaykum.
Kwanza nikuulize una.
Eh, dada, mbona haraka hivyo?
Haraka ya nini? Sema kuuliza. Huyo nani?
Ah, huyu ni mpenzi wangu jamani. Anaitwa Silva. Ni msanii kutoka huko Afrika Kusini, si wivu tu.
Mbona dada ananiangalia sana?
Hana hata mwanaume hapa alipo. Miaka yote hiyo.
Toba. Umesema huyu ni mpenzi wako?
Mbona uliza tu?
Wewe kaka, wewe hujasikia?
Alafu ni msanii.
Uhakika.
Kwani anijui?
Hey!
Dada. Hey, jaza nikupe story. Huyu bwana nimekutana naye pale chini kule. Bwana we.
Hey.
Alikuwa amesimama na mdada mmoja.
Huyu bwana huyu.
Huyu bwana. Anambia, "Oh, mimi ni msanii." Hivyo hivyo.
Kwa mdogo wetu wewe ndio ukalata hapa.
Kwanza njia inaniuma. Vipi uko ndani? Wamepita.
Laanza.
Wewe. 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 Kuwa na heshima. Sawa? Eh? Wewe. Hivi amekupa shilingi ngapi?
Wewe kaka, hicho kidole chako habi. Sikia nikwambie.
Sasa heshima
Amekupa shilingi ngapi?
Hebu nisikilize.
Amekupa shilingi ngapi huyu?
Nimekwambia nisikilize.
kwanza na usingizi.
Huyu ni mpenzi wangu. Ndo nishampenda.
Sikiliza kwanza.
Mpenzi tulia kwanza nipe vya kwake. Ndo nishampenda.
Hebu mpe kwanza.
Na wewe si bora mimi mwenye huyu. Wewe ni shangazi lako halina mbele halina nyuma. Vipi atonekaje? Na wewe dada, unamsema mpenzi wangu, oh, sijui nini sijui nini. Wewe unang'ata vidole kwa mijomba, hapa kwa iko wapi? Naomba unitue, unishikie adabu yako, sawa? Ho, baby tuende ndani.
Mimi kwanza njia inaniuma.
Nyinyi hebu tulieni kwanza. Ehe, wewe mwenzio kataka pa kulala. Una siku leo mchongeo mwanamke kitanda ukamletea na godoro upate pa kulala.
Jana nimetoka kupiga show, yaani hapa nina usingizi nimerudi asubuhi.
Kwa hiyo mlago una kitanda na godoro humo ndani.
Dada sikia. Hicho kitanda nacholalia mimi na wewe na upi atalala. Umesikia? Kwa hiyo usinitibue.
Hivi mdogo wangu mimi wa kulala na hichi kinyago hichi kitanda kimoja.
Ah! Umesikia anavyoniita?
Hey, yani mdogo wangu leo mtalala chini. Nikupe tu kweli. Dada ndio kasharudi. Leo hiyo tuletea mtu kama huyu. Dada utamtafutia pa kulala.
Kwani huyu nani wako? Nani? Mbona unaongea sana? Nani wako?
Mpenzi wangu, huyu ni dada yangu. Yaani akitoka yeye ndo mimi. Hata shangai fuatia mambo yangu.
Hivi patakalika kweli?
Baby patakalika. Yaani hapa hawaning'oi.
Ehe, nini kinaendelea hapa?
Unaye vipi mwenzetu?
Tena dada subiri nikuelezee. Yaani hali ya wewe huko ulikotoka hisi kuna wafadhali.
Yaani nimechoka nataka nikalale na
Yaani huyu eti katoka huko ulikotoka, katuletea ukinyago wake aje amlaze humu ndani aishi humu ndani. Hivi inakuja hii?
kwa mimi kinyago.
Wewe ukijengea wewe nani?
Wewe sikia, uso kinyago. Sasa dili na huyu, muulize dada ametoka wapi.
So kinyago nani?
Huyu
Wewe
Ni kwanza
ni mtu kama wewe.
mwanaume aliyotimamu angekuja kukaa kwenye familia hii.
Sasa ndio ni mtimamu tena lijali. Haya unakumbatia migomba yako.
Yaani mimi nakumbatia migomba ndugu yangu.
nina usingizi
Ah, hebu nipishage bwana,
Kuliko mwanaume kama huyu.
nikalale.
unanichanganya eh. Hebu tuende bwana.
Nakwambia ni wewe, Lobi akija, yani kichinja akija .com. Hey, nakwambia hapa huishi baba. Wewe lazima utang'oa. Yaani kwa hili lazima nije niwaambie.
Nawe tulia, tulia.
Tulie nini na wewe?
Haya, na wewe ndugu yetu, ulikuwa wapi?
Nilikuwa zangu matembezi.
Matembezi siku zote hizo. Ah, hii familia imeshanichosha jamani.
Na wewe pia yule mshangazi wako usiulete humu ndani.
Ngojeni waje niwaambie.
Pia ni wale wale na mdogo wako.
Ngoja waje mabrother waje niwaambie. Haya mambo gani haya mnasumbua sumbua bwana.
Wewe pia mshangazi wako pia wachane nayo habari mshangazi wako pia ni wale wale tu.
Ah. Familia gani hii bwana?
Naona kwamba pia mmecharuka humu ndani leo. Hey. Dada, hebu kaa kwanza hapo. Ha, dada zangu, hivi haya masuala haya mnaelewa ni? Maana sio kwa mambo yanaendelea jamani. Kama wewe David tangia uje hapo upo kimya upo kimya, hata huongei. Hebu nisaidieni jamani, maana alikuwa mimi ndo nabeba mizigo. Bora mlivyorudi tu. Na hisi mtanisaidia.
Wadogo zangu, mimi kukaa kimya sio kwamba nimependa hili swala. Mimi kwa namesikiliza sana mlikuwa mnaongea. Hivi kwa nini familia yetu jamani inatia aibu? Hasa ule mdogo wetu jamani ambaye hasikii. Kwa nini hatulii? Anahangaika na kila mwanamume mpaka lini? Mara kafumaniwa gesti. Mimi taarifa zenu nazisikia. Mimi nimerudi hapa mwenyewe nina ya kwangu. Naje tena kwenye familia yetu nakuta tena kila mtu ana yake. Hebu ili swala tumwachie Da Salome hapa. Mwenzangu, haya tunalifanyaje hili swala kwa wadogo zetu?
Ah, tunatakiwa tukushauriane dadangu. Tunawafanyaje watoto?
Kwa kweli kwa staili hii, mimi mwenyewe pata shida nitatafuta pa kwenda. Maana sio kwa varangati hii. Huyo K juzi na lishangazi. Haya, hayo yameisha. Leo unaye atuletea kijibabu chake sijui cha tangia 90 sijui tangia mwaka gani.
Hey, umeleta zawadi.
Jamani jamani.
Oh, Tomboy leo umependeza. Tomboy ukatotoroka. Sijui uliona tunafaidi kula ugali wa naniliu wa dona kila siku. Ukaamua ukimbilie kwenye sembe. Hatimaye mwana mpotevu.
Nikaribia.
Karibu, karibu kwenye dona letu.
Nikaribia.
Mwenzetu, ulikuwa wapi kwani?
Nilipata mtu kukaa naye kwa wiki moja.
Kwa wiki moja, yani mnaolewa kwa siku wiki moja jamani, ndugu zangu. Ehe, na wewe dadangu mie, dadangu mwenyewe, pacha wangu. Ehe, vipi mbona na wewe umekuja utusalimia au na umeleta vilago? Maana hii familia sielewi kabisa.
Mdogo wangu, yalionikuta huko najua mwenyewe, maana ni makubwa. Yaani umuoneni sijui nitamwambia nani. Nimekuja hapa nipate suluhisho, naja hapa kila mtu ana yake. Hata sijui nifanyeje, maana humu ndani mimi ndo mkubwa, mama hamna wala hatuna baba. Sasa sijui nafanyaje, sijui nitamueleza nani. Labda kaka yangu utanipa ushauri nifanyeje kuhusu shemeji yako.
Sasa unasema kwamba nikusaidie kuhusu shemeji yangu mimi.
Wewe shemeji yangu kafanya nini? Na kuna shida gani? Na hapa nyumbani umekuja umekuta matatizo gani?
Mume wangu kanitimua na narudi nyumbani nakuta hapo kuna matatizo.
Tena subiri kwanza kaka nimdakie. Yaani nahisi matatizo ya dada ni madogo. Mdogo wako Hadija. Leo katuletea bwana.
Bwana.
Bwana hapo si msanii sijui kutoka wapi sijui.
Haya, wako wapi?
Eti yupo ndani, akae ndani, alishwe na familia hii, kulala pia tulale naye. Kakangu mazito, hebu nisaidieni mimi sitaweza kulala vinyago, nimechoka. Hebu saidie kakangu, sitaitatua vipi?
Hii familia sasa imeshanishinda. Ninachokiona hapa, mwingine jana kaleta limshangazi, mwingine naye analeta mwanaume humu ndani. Sasa hizi ni heshima kweli? Yaani hizi ndio heshima kabisa hizi mnasema kwamba eti kuna kaka mkubwa, kuna dada mkubwa. Hizi ni heshima? Mimi sioni kama kuna heshima hapo.
Tena kaka yenyewe pia hatuelewi. Mei yote hii ya mwezi wa 5 tujaletewa mzigo. Mwanaume yenyewe hana mbele hana nyuma. Hata tulipe tutamsaidia vipi?
Kaoa, kila mtu anatakiwa aoe sasa humu ndani.
Yaani bora hata mimi ndugu yenu.
Hakuna cha ubora. Na wewe pia ni yale yale.
Hii tena.
Habari zenu hapa.
Hatujaziandika.
Chaanza minyo yako michafu.
Sasa vipi tena? Mbona vurugu?
Wapi unaanza?
Afu wewe takupiga na mpini wa jembe saizi nishavurugwa huko, mahindi yenyewe tu yananichanganya palizi.
Sawa.
Hata kushika jembe siku moja uje unisaidie shambani unisaidie. Saizi kuna matatizo mengine tena. Na alafu bado mnaniletea ujinga. Kwanza hilo livuta bangi lichuga liko.
Alichuga yuko huko kwa chula wake.
Wewe mbona leo hujaingia shamba?
Kaka, yaani ungejua changamoto leo kuna nao ndugu yangu.
John bwana, hamna cha kaka kaka nini? John mimi nakujua wewe ushaanza uvivu John siku hizi.
Hamna ndugu yangu. Ndio nilikuwa nampangilia mdogo wangu hapa kwamba shamba kutaki. Mimi mwenyewe nimekutana na changamoto tu.
Haya
Haya, kuna
Kuna mada gani kwanza hapa?
fungua.
changamoto gani tena hapa nyumbani?
Kuna mada gani kwanza hapa? Mbona kama vikao vikao. Shangaa mnauza nyumba hapo, mali ya mtuge hii hapa. Kama mnauza nyumba tupeni chetu na sisi tupite mkononi hapa tupite kushoto. Au vipi?
Umekalia kuuza nyumba tu. Yaani akili ndo hizo hizo. Hadija kashaoa tayari, kawaletea mwanamke humo ndani. Hadija huyo kaamua kuoa. Aya, Kulwa ni huyo mnamuona amerudi. Tomboy ni huyo mnamuona amerudi. Kaenda kuolewa wiki moja karudi. Huyu mwenye alikuwa at least hata yuko huko tunapiga simu kwa shemeji huyo Kulwa. Alipokuwa kwa shemeji huko at least tunapiga hata ka simu shemeji tutumie hata kabuku ka sukari anatukwamua. Kaachika. Asijui nyumba tunaishije humo ndani.
Hadija kashaita mke.
Hadija kaleta mke ndio. Sasa kwani Hadija amefanyaje? Sikaleta mke. Wewe mwanaume unapoenda kwa mwanamke ni maana yake nini? Si umeenda kuolewa, ina maana ni mwanamke. Kwanza nitieni hiyo nanili huko.
Mke?
Kaleta mke ndio.
Familia eh, familia eh, familia eh, familia eh, familia yenye vituko, familia ya miausho, familia yenye vituko, familia eh, wanaibiana wenyewe ndani ya familia eh, wanapigana wenyewe ndani ya familia eh, wanasema na wenyewe ndani ya familia eh, wanacheka na wenyewe ndani ya familia eh. Kuna.